Ijumaa ya Sheikh Mussa bado iko pale pale.
Ai.
Leo kina nani wanaguswa? Maana niliona kuna mtu aliguna kisa amesikia kwamba kuna herufi aliziona akasema ehe, jamani, kwa sababu si herufi yake.
Mhm. Eh. Ya jina. Ah, zile neema zipo kwenye jina lake.
Ehe, akaona ule mguno
Kwamba kina Hechi ndo anafaa kuolewa, nikasema wewe sikubali.
akamtetea ati akubali. Sasa kubali eti anabishana na Mungu.
Badilisha jina.
Alafu nyewe watu
Badilisha jina
Nikasema
wengine anabishana na Mungu.
shoga.
sikubali naandamana Sheikh Mussa.
Alafu mbona sheria zinaruhusu? Hata sheria za nchi, katiba,
Eh. Mm.
Badilisha jina.
unaruhusu kubadilisha jina ili na wewe ufae.
Kape mahakamani huko. Mm.
Kwa hivyo kubadilisha jina na tabia zinabadilika au? Tupo na Sheikh Mussa kutoka Maajabu 18. Ukisikia Maajabu 18 hii ni sio ni taasisi, lakini kwa kifupi unatakiwa kujua ni kwamba wamefanya utafiti wa takriban miaka 13 kuhusiana na jina la Mwenyezi Mungu, kwa kiasi gani lina nguvu, kwa namna gani linaweza likatumika kwa usahihi kuondoa mabalaa, kuwasaidia watu matatizo yao, ili jina la Mwenyezi Mungu ambalo kuna baadhi wengine wanalikebei, lakini pia kuna mwingine analitamka jina la Mwenyezi Mungu ila hatamki kwa namna sahihi.
Taasisi. Miaka 13.
Sasa wao wamefanya utafiti miaka 13. Wanyasa waliwahi kusema kitu kimoja, no research no right to speak, na yote anayozungumza Sheikh Mussa ana haki nayo kwa sababu ameyafanyia utafiti.
No right to speak.
Karibu sana Wanyasa,
Wanyasa.
Eh.
ndo tunasema hivyo, no research no right to speak. Karibu.
Asante sana. Na leo umependeza bwana.
Haya, asante Sheikh Mussa, asante sana
Mashallah. Jamani, Yusta leo kang'aa.
Mashallah.
jamani, leo nimeng'aa
Anafanana na DS na Azam si na DSTV.
Azam.
Ehe. Kwa hiyo jambo zuri sana.
Watu huko matumbo joto wanasema leo sijui kina sisi, leo sijui zamu ya nani.
Unajua kwanza tuwaelezee watu kidogo sana. Tuwape ufafanuzi wa nyongeza. Kuna watu wanafikiri tunaongea maneno tu ili mradi.
Naam.
Sisi tumefanya research ya jina la Mwenyezi Mungu kwa miaka 13.
Ndio.
Na basi tutoe zawadi kwenye kipindi hiki. Yoyote ambaye pengine anajua jina la Mwenyezi Mungu katika kuomba aje hapa, awe Muislamu awe Mkristo, tutampa milioni 5. Maajabu 18.
Sisi tunahusika? Sisi watatu.
Yoyote anayejua jina la Mwenyezi Mungu.
Yusa ameshtuka hapo sikio milioni 5.
Yoyote, umesikia? Yoyote anayefikiri tunaongea maneno ambayo yanafikirika aje, awe Muislamu awe Mkristo aje. Akiweza tunampa milioni 5. Maajabu 18.
Akwa anakuja ofisini.
Aje tu hata hapa redioni aseme sasa tutaprove wapi? Au sio? Interview sina kwa redioni.
Mm.
Ndio.
Au sio?
Mimi
Ndio.
Kwa hiyo haina shida.
nitasema leo. Sheikh Mussa niandalie kibunda changu.
Wewe ukiupatia tutakupa milioni 5. Kwa hiyo tunasema hivi, wewe tu muda wote, hata sasa hivi kama unaweza sema tutakupa.
Kabisa nitasema. Saa ngapi unaniruhusu nje niseme? Haya, maliza afu mimi nitalisema.
Kwa hiyo unaona kwa nini tunasema ni kwa sababu tuwaonyeshe watu, yani tunajaribu kuwaelewesha watu kwamba umuhimu wa maarifa.
Hii ni pambe kwangu.
Na hii sio kitu kidogo kufanya research miaka 10 na maana yake ni kitu kiko kichwani kwa muda mrefu hadi unakuwa affected na hicho kitu, unajua.
Yeah. Miaka 13 parefu. Yeah.
Kwa ndio maana tuna uwezo wa kuchambua mtu vile tunavyoona.
Naam.
Yaani tunaweza tukaamua tukupige engo hii.
Yes.
Haya majina yote ambayo tunayasema bado tunagusa engo ndogo sana. Tunaweza tukagusa vitu ambavyo haujawahi kuambiwa na dokta wala na mama yako, na wewe mwenyewe unavyo moyoni na unajua kwamba hivi vitu ni kweli.
Ni kweli kabisa. Na ukiambiwa unakiri kwamba ndio.
Sijui umenisikiliza. Ama huko nyumbani kwako huko ukatupigia simu tukakueleza namna gani mnaishi wewe na kila ndugu yako.
Naam.
Bana, mimi ndugu yangu fulani mnaishi hivi, ndugu yangu fulani kama mnazozana kama mwizi tutakwambia wewe una tabia ya udokozi.
Oho.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatokana na nini?
Sawa sawa.
Na mambo ambayo tumeyafanyia research.
Utafiti.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Huo ni utangulizi tu kuhusiana na Maajabu 18. Yaani ukisikia Maajabu 18 hayo ndio ambayo wanayafanya. Kwa hiyo msikilizaji ambaye unasikiliza Mamamia kupitia EastAfricaRadio, kama utakuwa na lolote linakuzonga, una mashaka na vitu ambavyo huelewi mambo yanaendanaje, pengine umehangaika sana, kila unachogusa hakiwi. Yaani kuna mtu kila anachogusa hakiwi, hafanikiwi. Yaani yeye anakwenda, umri unakwenda. Na unaambiwa kwa kadri umri unavyozidi kwenda ina maana nguvu zako nazo zinapungua. Sasa nguvu zikipungua na matokeo hujawahi kupata, nini kitakachokuja?
Kabisa.
Ina maana utakuwa dhaifu na bado hujapata matokeo, dhiki zinakuandama wewe, maradhi yanakuandama wewe. Mwenyezi Mungu hajatuleta katika ulimwengu huu tuwe katika hali ya namna hiyo.
Je, kuteseka pia.
Ametuleta tuya enjoy na tuyafurahie yale ambayo ametuwekea katika ulimwengu huu. Leo tunakwendaje baada ya utangulizi huo, Sheikh Mussa?
Sisi tunayo mengi na wasikiliza nyie, maanake mimi
Naam. Maana nilisikia kwamba juma lililopita ulisema kwamba
Mimi naomba nikukumbushe.
nikianza kuongea kwangu ni mengi Sana.
W. W.
Sisi tunaweza tukamvuta mtu kutoka Uingereza alipo kwa kutumia kiganja chako tu.
Yeah.
Wewe hakuna kwenda kwenye kalimanzia hiki mkono wako
Kumvutaje yani sasa sijaelewa.
Cheki anavyosisimka Yusta.
wa kushoto huu hapa, au sio? Huu hapa tunautengeneza jambo
Mkono wa kushoto. Ngoja kwanza Sheikh Musa
Hatari, hatari.
baharini
subiri. Unajua kuna mtu kashtuka kama ambavyo nimeshtuka mimi. Huyo mtu unamvutaje kwamba anakuja hapa mimi ninamuona kwa mfano hapa studio sasa hivi?
Sisi tuna elimu sasa, utaanza kumfuata mtu aliko, tunamwandika tu kwenye mkono wako, basi tunakwambia huo wa kushoto, wa kushoto, alafu tunakuelekeza nini ufanye.
Mkono upi sasa, wa kulia wa kushoto? Wa kushoto. Huu mkono utasema mkono wa kuume huu. Baada ya kuandika.
Kama hajasumbuka huko aliko, si tuwe haramu.
Kwa hiyo ngoja kwanza kwenye kumvuta huyo mtu hanakuwa ni mpenzi,
Asante.
Mpenzi, mume unataka wakuoe, anazingua
ndugu au
Niandike sasa hivi.
zingua hivyo vitu kama hivyo.
Rita,
Mimi nataka niandike sasa hivi ili tuweze
Anataka eti Asha anataka andike
ngoja sasa sio sasa
kumsumbua.
Sasa si elimu, unajua unaandika inaandikwa nini?
hivi.
Kwa maelezo yako.
Inaandikwa kitu gani?
Maana si alisema hata sasa hivi.
jina la mpenzi
Tuandike ili tumsumbue.
Yani so unaandika wewe.
wake ambaye hana uhakika.
Kwani anaandika yeye mwenyewe Asha ama unaandika wewe shekhe?
Kuna elimu ambayo inaandikwa pale, kuna dua maalum ambayo inaandikwa pale.
Ehe.
Ah.
Sijui umesikia, ikishaandikwa sasa ndo tunaweka na sukari pale.
Ndio.
Sasa sawa,
We.
Alafu tunakueleza nini kifanyike.
sikiliza. Sikiliza, msikilizaji anatamani kujua kwamba hicho kupitia kiganja ndo anataka kusikia kwamba nyinyi yani nini ambacho kinafanyika. Muite sasa haje hapo, kuna mtu huko Jakamoyo, mtu yuko zake China.
Yaani labda iko hivi. Umesikia, mikono hii miwili Mwenyezi Mungu ameumba kwa sababu maalum.
Swadakta.
Huu hapa wa kupokea, huu wa kutunza. Kwa tukihitaji kumtunza
Ngoja kwanza. Sasa ukisema huu haikuelewi, sema wa kushoto wa kulia wa.
wa kushoto wa kumiliki, huu hapa wa kupokea.
Ehe. Wa
Kwa wa kushoto wa kumiliki,
Wa kulia wa kupokea.
Wa kulia
au sio? Wa
Na
ndio.
kupokea.
kupokea.
Sijui umesikiliza?
Sawa sawa.
Lakini wa kutoa na kupokea, huu hapa wa kutunza. Kwa hiyo huu hapa wa kumiliki. Kwa hiyo tunahitaji si watu wana mkono wa kushoto na wa kulia, au sio?
Ambao wa kushoto. Naomba utumie neno naomba ili msikilizaji akuelewe, utumie neno mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Swadakta.
Kwa sisi tunautengeneza mkono wa kulia ili mtu unayemtaka atulie.
Okay.
Ah, wa kushoto sawa.
Wa kushoto yani. Mkono wa kushoto.
Tunamtunza akishatulia.
We atulie hapa, hamna sijui kusumbuana kila siku makelele, hapana.
Sasa hapo msikilizaji anauliza tena, unafanyaje kupitia huo mkono wake?
Hatutaki. Sasa si ndio elimu anakuja.
Yaani nini? Aha.
Sisi akija tunaandika jina la Mwenyezi Mungu ambalo si tunalijua.
Okay. Swadakta.
Ndio.
Sio la kwako. Unaweka na sukari, unafunga sukari, unafunga ule mkono, unanuia unavyotaka, afu unalamba.
Sukari hii sukari.
Lazima aje. Apende asipende.
We.
Msikilizaji unasikiza mambo hayo.
Kumbe ndio maana unasema kama mtu anakuona shida haolewi
Sikiliza.
Sisi si bado hatujafanya vitu, tunagusa gusa tu.
anaolewa.
Yaani vitu vikubwa hatujaanza kuvifanya. Sasa hivi tuna madogo kwanza.
Bado mpo na yale matatizo yale ya madogo madogo.
Tunaanza tarehe 25 hapo watu waone wanavyopona mioyo. Hapo ndo tunaanza sasa.
Ndio.
Sisi tulisema tuka promise wa Tanzania tutaishangaza nini?
Dunia.
Dunia
Sasa sikiliza msikilizaji, naomba nirejee tena kwa wewe ambaye ndio kwanza unaifungulia EastAfricaRadio. Kipindi hewani ni Mamamia. Tupo na Sheikh Mussa Mayila, anatokea pale Maajabu 18, taasisi hii ambayo imefanya utafiti wa jina la Mwenyezi Mungu kwa takribani miaka 13.
miaka 13.
Unasumbuliwa na maradhi, umeshangaika vya kuhangaika, lakini bado hujapata ufumbuzi. Ukifika pale Maajabu 18, shida zako, maradhi yako yanakwisha. Ziko dawa ambazo jina la Mwenyezi Mungu limetumika kuandaliwa dawa hizo. Ukitumia wewe, sijui mifupa inauma, sijui una kansa, sijui unasumbuliwa na masuala ya uzazi, umehangaika vya kuhangaika, watoto bado upati, unanyoshewa vidole wewe, lakini mambo ya kipato uelewi wewe kama fungu lako la kukosa au la kupata, uelewi wewe kama ulizaliwa mchana pengine ndio maana unaikaika za kutosha, ama usiku ndio maana mambo yako yametulia, watu walikuwa wamelala huko wengine wanaruka.
Nguvu za kiume.
Nenda Maajabu 18 pale ufumbuzi utaupata. Ametoka kuelezea shughuli ya mikono yako miwili. Ulikuwa unajua hilo? Kwamba mkono wako wa kulia huu ni wa kupokea na kutoa, lakini mkono wako wa kushoto huu ni wa kutunza.
Ndo unatunza
Sijui unaelewa vizuri hayo?
Tunze mume wako, mpenzi wako, mke wako.
Haya mambo huwezi kuyapata kama elimu huna.
Sio unakaa unasumbuka kila siku, unashika visu unamwinda mke wako muue sababu ya wivu.
Nini shida? Na tena kwenye hilo haifai.
Kwa nini? Yaani hivi vitu unavitengeneza mwenyewe, hata pesa vyote unatengeneza. Ni namna gani tu? Hivi ni vitu vya kielimu. Hakunaga maradhi sijui yanaitwa nguvu za kiume, hakuna, ni stress. Watu wana stress, wanapeana stress, performance haiwezekani. Yaani mioyo inapata shock. Si umesikia? Kwa hizo dawa watu wanazotumia ni za kuongeza mzunguko wa damu, lakini matatizo yako pale pale, stress ziko
pale
Pale
Pale pale
pale.
Sasa ukija
pale.
haziondoki.
kupata Habib Nuru inaondoa stress. Hakuna tena mambo hayo, si nguvu vitu gani.
Kwa sababu maelewano yanakuwepo ndani. Lakini hii ya kumtuliza nafikiri hii nzuri sana, au sio?
Sheikh Mussa, natamani uangalie niangalie mimi. Natamani niangalie mimi.
Achana na Rita.
Au achana nao wanakusikia.
Nenda kavaa miwani
Changanyikiwa mimi hapa na
Niangalie mimi huko.
vizuri leo. Walione watu wa duniani.
Swadakta.
Ya inshallah.
Aya, twende kazi.
Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo sisi tunayafanya. Na haya mambo hayana ushirikina. Tunachoandika ni jina la Mwenyezi
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Mungu. Kuna siri kubwa.
Kuna siri kubwa.
Wallahi watu wasingemshirikisha Mungu na maisha yasingekuwa magumu.
Naam. Kabisa kabisa, nakuelewa uzuri, nakuelewa.
Sijui umenisikiliza? Kwa hiyo haya mambo tunayafanya ya wazi. Watu waje tarehe 25 pale waone watu wanavyopona bure, hata senti na sadaka hatutaki. Yaani hata ile sadaka bwana shehi, hatutaki.
Tarehe 25 hapa
Labda uje na maji basi, labda kitu ambacho kina kwa sababu tunahitaji kuwapa kile Mungu alichotupa.
itakuwa Alhamis. Siku 20 kutoka sasa alichowajalia.
Yeah.
Sasa haya, kabla tujaendelea, hebu tuangalie, maana Rita naona ana shauku, sijui mchumba wake anaitwa William au
Yeah.
baba yangu.
Babake.
Baba yake.
baba. Hiyo W, maana ulivyotoka nakwambia W amelala na iota.
Yeah.
Kuanzia si uliondoka hapa Ijumaa.
Bwana. Ijumaa nzima.
Kuanzia Jumamosi anafanya kututumia message, jamani, sevuni kwenye simu hivyo Sheikh Mussa amesema W.
Amna.
Jumapili katukumbusha, Jumatatu katukumbusha, Jumanne katukumbusha, Jumatano katukumbusha, Alhamis katukumbusha. Leo yenyewe kabla hujafika ile saa 3 asubuhi anatukumbusha.
Nimekomalia W.
Na ndio maana hapa unaona ile umefika, ulisema wiki iliyopita.
Bwana,
Twende kwenye majina ya wenye W.
W.
nikasema leo kaamua.
Ndio.
Amna, mkurugenzi unakumbuka ulisema wewe mwenyewe H na W. Sasa tukajikuta tumeishia kwenye H, kwa hiyo W
Yaani tulimpa kumbukumbu mtu anayetunza kumbukumbu. Kwa hiyo bado ametukumbusha kwa wakati.
Ni mkurugenzi mwenyewe. Mimi bwana shemeji yenu herufi yake sio hiyo.
Utatupa siku nyingine.
Nitawapa.
Atasema basi.
Na hiyo siku ikifika wewe nitatulia.
Itakuwa tarehe. Lakini hayo yote yanasaidia kwa sababu tunatengeneza amani kwenye familia.
Naam.
Yeah, sana sana.
Watu wengi wanaumizana. Ukishajua mwenzako udhaifu wake, unajua namna gani uishi naye.
Ya kwenda naye.
Ukuzungumza nao.
Unaona?
Watu walipiga simu hapa Yusta ukuwepo na Asha.
Sasa msimkate Sheikh Mussa, mwacheni atupe mambo.
Walipiga simu kuprove.
Hamna neno. Kwa leo tunaenda na W, au sio?
Twende kazi.
Kwa hiyo nyie
Naam.
Yeah.
mnawajua watu wenye majina ya W. Cha kwanza, hawa watu bwana, ni watu ambao wanapenda sana kufikiria sana. Wanafikiria sana. Lakini ni watu wenye asili ya mawazo sana, na ni watu wenye usingizi mwingi sana, ni watu wenye maumivu ya vichwa, moyo, lakini watu wenye wivu pia. Sijui umenisikiliza? Lakini wivu wenye faida.
Okay.
Kuna wivu mwingine sio mzuri.
Sawa sawa.
Ndio.
Yani wivu, yani ni mtu ambaye ukiwa naye ana asili ya wivu. Unajua mtu mwenye wivu ana care. Yani sijui unaelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo wana hiyo. Lakini watu wenye maumivu ya tumbo wana changamoto kidogo tumboni. Huwa yani Mungu kawaumba hivyo. Wana changamoto. Yani anaweza akakaa vizuri lakini lazima apate maradhi yake makubwa ni maradhi ya tumbo, moyo na kichwa.
Na kichwa.
Sijui umenisikiliza?
Naam.
Lakini hawa ni watu ambao hawapendi kukaa sehemu moja. Yani anapenda kumove. Yani hapendi kutulia. Sijui umenisikiliza?
Naam.
Leo yuko hapa, kesho yuko hapa. Yani ni mtu mwenye heka heka. Sijui umenisikiliza?
Ndio.
Na tukisema hivyo kuna vitu vingi ambavyo viko nyuma ya pazia. Si mbona? Si vizuri sana kuviongelea kwa sababu mengine sasa ya faragha, kwa sababu
Sheikh Mussa. Kwa uchache. Kwa uchache bana, ndio unajua
Kwa kutumia tafsida.
tafsida. Yani cha kwanza ni watu ambao cha kwanza ni watu kwanza wanapenda kutembea sana.
ili mtu apate kuja hapo ukamsaidia.
Lakini watu ambao hawatulii na mpenzi mmoja. Sijui umenisikiliza?
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri hao wakiwa wanaume waoe wake zaidi ya mmoja.
Okay.
Sasa wakiwa wanawake ndio inabidi wasimame kwenye ibada.
Mtihani.
Sasa watafanyaje toka mwanamke?
Au wapate wanaume ambao wanaendana kwa sababu hawatoshelezi. Yeah. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la msingi. Lakini mwisho ni watu wafuatiliaji sana. Sana. Ni watu wenye kujitoa kwa ajili ya watu wengine.
Sawa sawa.
Na ni vizuri kama una watoto ambao wana majina haya, wakisomea sheria itakuwa vizuri sana kwa sababu watakuwa wana uwezo wa kuwasaidia watu kwenye kuwatetea haki zao na vitu kama hivyo. Lakini ni watu wanaojitoa sana na wana ndoto kubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo mengine mtaniuliza.
Okay.
Haya, msikilizaji umesikia, hiyo ni herufi W.
Yeah.
Mpenzi wako. Sasa hapa hii nakwambia mwanaume. Mwanaume, mpenzi wako jina lake linaanzia na herufi W. Hakikisha unamridhisha vya kutosha.
Kabisa.
Shiba, kula ushibe.
Usile chips kuku, si chips mayai.
Mambo usiyabanange, usifanye tu vitu mchovyo mchovyo. Mpe, bila hivyo utakuja kugombana na mtu kumbe. Ndio maana mimi nawaelewa bwana Wenga, na tumetoka kusikia mambo ya Masai, mambo ya kuangalia nyota, mtu kamwangalia ukamjua. Kumbe wewe umeenda kuoa mke, unaona anahangaika, leo kuna mwanaume huyu, kuna mwanaume yule, kumbe bwana jina lake yule tayari kwamba ni mtu ambaye anataka heka heka aridhishwe, na wewe show zako za mchangani unakwenda kukutana na mtu vya unyasini huko na kwa tafran time.
Heka heka.
Hii inasaidia sana jamani, ni vema hata kama una mpenzi wako ni vyema mkafika pale Maajabu 18 ili mkajua kweli ya majina yenu na nasaba zenu, muone kama mnaendana, ili baadaye huko mkiamua kwenda hatua kubwa ya ndoa isiwe tafrani, watu mkaishia njiani.
Kuuana, kuumizana.
Ehe, haipendezi.
Ukiishi na mwenzako ambaye mnaelewana, hayo matatizo hakuna. Na hizi changamoto za ndoa zipo za aina mbalimbali, ndio maana kesi zake bana huwaga zimewekwa special kwa ajili ya watu wazima. Yaani wanaozisikiliza zile kesi za ndoa ni watu wazima.
Ndiyo, wazima.
Hazina mahakama eti mahakama ya ndoa hakuna. Yale ni mambo kwa sababu kesi zile za kule bana ni za faragha.
Maana utaenda kukutana na mashtaka hapo, unaletewa kabisa.
Kwa hiyo unakuta haya mambo ukiyajua inakusaidia.
Ni kweli
Na pia ukajua mwenzako yuko hivyo, basi unajua namna gani ya kudili.
naye.
Umeona?
Sawa, msikilizaji ambaye unaisikiliza, una lolote unataka kumuuliza Sheikh Mussa, nambari yetu ya kupiga ni 0653231352.
Yeah.
Sheikh Mussa huyu ni mkurugenzi wa Maajabu 18. Maajabu 18 ni taasisi ambayo inalitumia la kidini, lakini habagui katika kuhudumia.
Ya kidini. Yeah. Kabisa.
Sio kwa sababu labda dini fulani basi wewe ukasema sisi wenye imani fulani hatutakiwi.
Hapana.
Mwenye dini na asiye na dini wote ni watu ambao wanahitaji kuwahudumia.
Na wote tunamwamini Mungu.
Na hili hapa tuwatolee ufafanuzi kidogo.
Ehe. Swadakta.
Yaani unajua watu wengi sana wamekaririshwa matango pori. Hakuna kitu kibaya kama ujinga.
Ndio.
Umeona? Hizi taasisi zetu za kidini ni kwa ajili ya usimamizi wa imani zetu.
Naam.
Tusiingiliane kwenye mgongano wa kiimani, au sio bwana?
Haya, tumsikilize huyu mara moja hapa kwenye line.
Lakini yeah.
Kwenye line, hello.
Halo,
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
naitwa Selemani Msikwa, nipo sehemu za Iguguno, Iramba, Mkalama.
Karibu sana Selemani.
Bwana, mimi nataka nimuulize Sheikh Mussa hapo.
Ndio.
Sheikh Mussa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh Suleiman, habari za kwako?
Salama bwana. Da bwana, mimi nashukuru sana, mara kwa mara nasikia sana kwenye kipindi hiki cha Mamamia.
Ndiyo kaka.
Tumetapeliwa sana Shekhe, maana uhakika huu upo Shekhe, maana tunasikiliza kwenye redio. Sijaka uhakika.
Uhakika wa nini?
Yaani kwamba haya uyasemayo ni kweli yanafanyika, maana washakutana matapeli, anamwambia hivyo, labda ukija jina la Mwenyezi Mungu afika pale ubabaifu.
Aha. Sasa iko hivi, sisi
Uhakika Shekhe, kutatua maisha homa, yani tuna matatizo mengi Shekhe, yani namba yako ninayo toka siku nyingi.
iko hivi kaka yangu.
Naam.
Sisi hatujaanza leo wala jana wala juzi.
Naam Shekhe.
Mimi nikupe zawadi tu, njoo nitakusaidia bure, hata senti sihitaji. Njoo alafu wewe ndo utakuwa shuhuda, kwa sababu vipindi si vinaendelea.
Naam Shekhe.
Sasa hapo napo vipi?
Basi Shekhe, mimi nashukuru sana Shekhe, maana hili nimeanza kusikia siku nyingi sana kwenye EastAfricaRadio. Nashukuru sana Shekhe.
Karibu, hamna neno kaka yangu. Lakini kama una ndugu yako tarehe 25 aje, kama anaumwa chochote aje, tutamsaidia bure.
Kuna matatizo Shekhe mengi tu Shekhe, itabidi nikuone Shekhe.
Na sisi kwa kukusaidia hapa tutakupatia nambari zake za simu ili uwasiliane naye, umueleze naye akupe
Karibu sana. Kabisa.
Yeah.
maelekezo nini cha kufanya Bwana Selemani.
Kabisa.
Nashukuru sana dada zangu, nashukuru sana.
Haya, asante sana. Basi msikilizaji, mambo yanakwenda kwa namna hiyo, na kabla tujaendelea kupokea simu nyingine, nadhani tutaje namba za Maajabu 18 ili kwa wale ambao wana matatizo mbalimbali wawasiliane kule moja kwa moja. Lakini pia wewe mwingine msikilizaji unaweza ukapiga simu hapa ukaeleza una tatizo gani, una shida gani, Sheikh Mussa akakusikiliza na akakupa ushauri. Kwenye line, hello.
Halo.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Babjani, napiga simu kutokea Mwanza.
Karibu sana kutoka Mwanza.
Asante. Samahani, mimi nilikuwa na swali, nilikuwa naomba kumuulizia Sheikh.
Ehe, yupo anakusikiliza.
Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam Sheikh, habari za Mwanza huko bwana?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam Sheikh, karibu.
Shukrani. Samahani, mimi nilikuwa naomba kuulizia kwamba hivi mimi nilianza kufuatilia tangia juma lile lililopita.
Ndio. Ndio.
Nimekufuatilia vizuri pia nimekuelewa, lakini sasa hivi nakuja kwamba hivi kwenye upatikanaji wako wa huduma, mimi sawa niko mkoa wa Mwanza, lakini si Mwanza mjini, kuna maeneo fulani wanapaita nani Buchosa, yani ni mpakani na Geita huku hivi.
Ndio. Nyehunge au Kalebezo?
Hapana, yani nani Nyehunge kama unapapata.
Hapa jua kote huko.
Ehe, hasa mimi ndio nipo mitaa huko. Hasa kwenye ile upatikanaji wa huduma zako, maana ukitaka kuangalia huku hivi kidogo mawakala wenu hawapo. Hasa ile huduma zako tunazipateje? Au labda ile tunaweza tukakupigia hata simu huduma zako zikaonyeshwa kwa njia ya simu bila nyingine, au hadi mpaka tufike nani ofisini kwako?
Hapana, kwa wale ambao wana shida mbalimbali tutatoa namba za simu.
Ndio.
Kwa hiyo tutachukua namba ya simu.
Shukrani sana.
Asante.
Haya, hebu tuwatajie nambari ya simu ili watu wafanye kuwasiliana na Sheikh Mussa na Maajabu 18. Umesikia pale watu wasema tuna matatizo, watu wana matatizo, wanakutana na watu ambao sio sahihi.
Ndio, na wengi wanatapeliwa.
Tuwapatie nambari ya simu.
Sawa, mpigie Bwana Sheikh Mussa. Hawa ni watu sahihi kabisa. Nambari yao ya kwanza 0754
0754 27 73 73.
27 73 73. Nambari ya pili 0712
0712 33 50 00.
33 50 00. Pia watembelee kwenye mitandao ya kijamii pale Instagram, Facebook,
YouTube.
YouTube channel ni Maajabu 18 TV, lakini Instagram, Facebook andika tu Maajabu
Yes.
18.
18 pate kuona shuhuda za wenzao ambao wamefanikiwa.
Naam. Na msikilizaji, kama utakuwa na swali lolote ambalo unaona kwa sasa hivi unahitaji ufumbuzi wa haraka na maoni, unaweza kutupigia kupitia namba 0653231352 na Sheikh Mussa hapo akakusaidia kwa haraka. Juzi kuna habari ilitokea, kuna tukio lilitokea, kuna mwanamke mumewe amezaa nje ya ndoa.
Sawa.
Yule mwanamke alichomfanya yule mumewe, kamkata pua nusu hii, kamkata mdomo upande wa kulia na upande wa kushoto, alafu kamkata na vidole.
Ndio. Wa kulia na kushoto. Vidole.
Na ndugu alipofika pale kwenye uume wake wamekuta damu zinavuja.
Kamjeruhi sehemu za siri.
Hebu ngoja kwanza tupokee simu kwenye line. Hello, kwenye line. Hello,
Hello.
unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mayala, niko pande za Rwamkoma.
Karibu sana.
Asante.
Ndio, tunakusikiliza na shehe anakusikiliza. Hello. Haya, pole sana, itakuwa pengine mambo ya mtandao. Sasa niendelee kukupa kile kisa.
Na wanaopiga simu wajue kwamba bado tuko
Ehe, jamani hizo namba tumewapatia, shekhe bado yuko studio.
tutazitaja tena.
Ehe, tutazirejea tena hapa. Shekhe bado tunaye studio, kwa hiyo kuweni na subra kidogo. Akitoka hapa atapokea simu ya mmoja baada ya mwingine na watasikiliza tu kwa hutu na utulivu.
Yeah.
Twende na huyu hapa kwenye line. Hello. Msikilizaji ukipiga punguza sauti ya redio. Hello. Unaitwa nani? Huyu anasikia raha kutusikiliza kwenye redio na kwenye simu.
Anawapenda.
Kwa hiyo unaona sasa Sheikh Mussa, na sehemu za siri yule bwana kwenye uume wake ukakuta damu inavuja.
Na.
Mauti yamemkuta, lakini pia ulimi umekatwa.
Kafariki.
Amepoteza damu nyingi sana.
Tena jana atakuwa amezikwa jana.
Na ulimi pia umekatwa.
Inna lillahi.
Ehe, wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo chanzo ni kwamba yule bwana ameenda kuzaa nje ya ndoa. Mimi natamani uzungumze neno moja kwa namna ambavyo baada ya kufanya utafiti na yale Mungu ambayo amekuonyeshea.
Sawa.
Hebu tuende na huyu kidogo. Kwenye line hello.
Hello.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Usisikilize radio, sikiliza simu yako.
Naitwa Ana.
Ndio.
Karibu sana Ana.
Asante.
Una swali ama una chochote ambacho unataka kumuuliza Sheikh Mussa?
Nataka nimuulize hizi ndoto za msichana zina ukweli?
Nini?
Ndoto za mchana.
Ndani niulize Sheikh Mussa, hizi ndoto za mchana zina ukweli?
Anasema ndoto za mchana, yani hizi ndoto ambazo watu wanaota mchana zina ukweli.
Kwanza elimu ya ndoto sina, mimi niwe mkweli.
Swadakta. Hapo ndo nakupendea mimi Sheikh Mussa.
Yeah.
Elimu ya ndoto sina.
Sawa.
Ana, umemsikia Shekhe? Haya, ndio tumwambie tu wana na wengineo kwamba unajua kwenye haya masuala kila mtu kuna kitengo amebobea na ana ujuzi wake, lakini Sheikh Mussa yeye elimu ya ndoto hana
Hana.
Wala nyota.
wala nyota. Kwa hiyo usiende pale na mambo ya nyota sijui nini, majina atakufafanulia, mahusiano huko, mapenzi sijui maradhi, yeye ayo anadili nalo kwa kutumia jina la Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Haya jamani, brother, tunaomba usikatae. Tunataka tu kuambia kuhusiana na maajabu 18.
Kama Yusa amezungumza mara nyingi sana hapa kwa kusema kwamba Maajabu 18 taasisi ya kidini wamefanya utafiti kwa muda wa miaka 13. Aha, wamefanya huduma ya Maajabu 18 na mabadiliko utayaona, yani kutumia bidhaa zao mabadiliko utayaona ndani ya siku 3. Sasa wewe unasumbuliwa na maradhi, H+ itakuhusu kwa sababu inatibu maradhi ya moyo, presha, maumivu ya saratani, mfumo wa uzazi, mifupa inayosagika, magonjwa ya ngozi, changamoto za virusi, maradhi ya kupooza, maradhi ya sukari, maradhi ya figo, mfumo wa uzazi.
Nguvu za kiume.
Exactly, umetisha sana. Hiyo ni H+. Lakini sasa kama una changamoto za kimaisha, basi tumia Habib Nur. Itaimarisha ndoa, itarudisha maelewano, huondoa nguvu za giza, humfanya mtu kuwa na nur, humfanya mtu kuwa na huruma, humfanya mtu kuwa na bahati, husaidia biashara na kazi, huongeza zaidi upendo, huondoa balaa, huondoa mikosi na mabalaa.
Nuksi, nuksi.
Ukitaka kuona kwamba sisi tunaongea ukweli, tembelea mitandao ya kijamii ukaone ushuhuda wa watu mbalimbali. Andika Maajabu 18 na pale YouTube ni Maajabu 18 TV. Wanapatikana Tabata Kinyerezi, mwisho kabisa pale stendi, nyuma ya stendi. Ukifika pale wapigie kwa namba zifuatazo. Nambari ya kwanza ni 0754
0754
0754 27
27 73
73
73
73,
7
73
na nambari yao ya pili ni 0712
0712
0712
33
33.
33 50 00.
50 00. Na wanafanya kazi siku zote isipokuwa Ijumaa na Alhamis.
Alhamis. Naam.
Yes.
Haya, Sheikh Mussa,
Naam.
hapa tumebakiwa na dakika takribani 2 kumalizia.
Ndio.
Natamani tusikie neno halafu tuwapatie tena watu nambari za simu, kitu ambacho ungetamani kuwaambia watu. Na umesikia pia watu wana matatizo, lakini pia kuna matapeli.
Mimi ninachoambia kitu kimoja.
Unaweza ukaivua tu kama haiku.
Oh, haya mambo yenu bwana makubwa.
Anaona mzigo hajazoea, anaona
Pole.
Nizoea.
kashikashi.
Kwanza tuseme jambo moja. Sisi kama Maajabu pale Kinyerezi tuna miaka 6. Na sisi hatutumii ushirikina wa aina yoyote. Na sisi mtu akija na yake tunampisha, kwa sababu sio sisi anayefanya yale, ni Mungu.
Naam.
Kwa hiyo ukija Maajabu ukaambiwa vitu vya ajabu ajabu, hivyo vitu havipo. Lakini tegemea kuona matokeo. Sasa kama tunaweza tukakaa pale miaka 6 na watu nafikiri hata nyie hapa tuko na nyie muda mrefu sana East Africa.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo matokeo ni makubwa kwa watu na tunawasaidia watu wengi, lakini pia hizi ofa tumekuwa tukizifanya sana kipindi cha nyuma na watu wengi wanajua. Kuna hadi yule ima ambaye tulimsaidia mwenye maradhi ya virusi vya ukimwi na vitu kama wote ni watu ambao walikujaga kwenye ofa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kujieleza, anayeona vipi atufuatilie zaidi hata miaka 10. Anayeona vipi basi yeye mwenyewe na njia yake, lakini sisi tunasema Mungu anasema na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivyo wanaolingana wanaojua na wasiojua.
Hawalingani.
Sijui mnisikiliza eh?
Sawa sawa.
Yeah.